Ebana Neo Mitega nakwambia vita ni vita mura. Sasa kwa hichi ambacho kinazidi kuhappen kinaonyesha kwamba kuna ushindani mkubwa kati ya msanii Rajabu Abdulkahar, CEO wa klabu ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, namzungumzia mtu mzima Harmonize, lakini pia na mtu mzima Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ungependa kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alitunukiwa na wazazi. Tunafahamu kabisa kwamba siku ya jana mtu mzima Diamond Platnumz alikuwa kwenye mji, I mean kwenye nchi ambayo ina takriban watu milioni 10.3 kutokana na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2020, huku makao makuu ya nchi hiyo yakiwa yanafahamika kama Lisbon, si nchi nyingine lakini ni nchi ya Portugal ambayo iko chini ya Rais Marcelo Rebelo de Sousa, ndiye mtu ambaye ni amiri jeshi mkuu katika nchi hiyo. Tunafahamu Diamond Platnumz aliweza kuwapara wakazi wa Lisbon na Portugal, na hiyo ilikuwa ni kwenye tamasha la Afro Nation Festival. Sasa this time around tunasema vita inaendelea na mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, mtu mzima Harmonize, Monenga Jeshi, Teacher Tembo, Balesa na majina mengi kibao, anakutangazia kufanya baraa kubwa, na atalifanya wapi na ni lini na ni saa ngapi na kiingilio itakuwa ni shingapi na ni balaa la kimataifa au la kitaifa. Nataka nikusogeze na kila kitu ambapo kinaweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii nategemea utakuwa na maoni yako, na maoni yako utanidropishia kwenye comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi na video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza pia utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakuwa kama utajiunga na sisi na zile taarifa zote ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukifanya kazi ya ku unlock taarifa zote kale ambazo zinafanya poa kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia morning till next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kukuletea zile information zote kale ambazo zinafanya poa. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa lebo ile ya Konde Music Worldwide, mtu mzima Harmonize tayari ametangaza kuachia balaa jipya, na itakuwa ni balaa la show ambayo ataifanya katika eneo ambalo linafahamika kama Doha. Ni eneo ambalo lina ukubwa wa kilomita za mraba 132 huku ikiwa ni mita 3 kutoka usawa wa bahari. Lakini pia Doha ni mji mkuu wa Qatar. Harmonize atafanya show hiyo siku ya tarehe 14 ya Julai ya mwaka 2022 katika sehemu ambayo ameweza kuitaja. Baadaye nitakusogeza na kila kitu, lakini kikubwa kabla naingia ofisini hapa asubuhi niliweza kutazama taarifa au kuweza kuangalia hali ya hewa imekaa vipi kule Doha, Qatar, ambapo nimeweza kugundua kwamba ni moja kati ya mji ambao una takriban wakazi milioni 2,382,000 kutokana na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2018. Lakini pia hali ya hewa inaruhusu watu kuweza kupali, kuweza kuruka na Harmonize. As we all know, Harmonize he got more golden hits. Tunafahamu tukizungumzia ngoma kama Magdakiwe, tukazungumzia ngoma kama ngoma tofauti tofauti, ngoma kama Jeshi, ngoma kama Balesa, tukazungumzia pia inspiration songs ambazo amekuwa akiziachia Harmonize. Pia anazo ngoma nyingi. Kwa hiyo wataweza kupali kutokana kwamba hali ya hewa inaruhusu na joto lidi ni centigrade 39, lakini pia upepo unavuma kwa kilomita 13 kwa saa na unyevunyevu angani ni 20%. Kwa unaweza kuona the way ambavyo mtu mzima Jeshi Tembo ni mmoja kati ya watu ambao wataweza kupali na watu, na hiyo itakuwa ni siku ya tarehe 14 ya Julai ya mwaka 2022. So let us wait and see, tuone kile ambacho kita happen. Tunategemea kwamba tutaweza kufanya bonge la show kama ambavyo msanii Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, the best performer hapa Afrika, aliweza kufanya katika stage huko Portugal. Ni moja kati ya tamasha kubwa ambalo liweza kuwajumuisha wasanii tofauti tofauti, akiwemo msanii Christopher Morris Brown, wengi tukimfahamu kama CHRIS Brown all the way from USA, lakini wasanii kama Damini Ebunoluwa Ogulu ambaye alizaliwa Port Harcourt, Nigeria, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1991, wengi tunafahamu kama mtu mzima Burna Boy, na yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao walihusu katika tamasha hilo. Lakini pia mtu mzima Ayodeji Balogun, wengi tukimfahamu kama Wizkid, pia ni mmoja kati ya watu walikuwepo. Lakini David Adeleke Adedeji, namzungumzia mtu mzima Davido, CEO wa wengi wakipenda kumuita Obio, ni moja kati ya watu ambao walikuwepo pale na ni CEO wa DMW kwa maana ya Davido Music Worldwide. Kwa hiyo tunaweza tukaona the way ambavyo ni moja kati ya wasanii wakubwa waliweza kuhusu, lakini msanii CEO wa record label ya Marlian, namzungumzia mtu mzima Naira Marley, ni watu ambao waliweza kuhusu pia na kuweza kuperform golden hits ambazo wako nazo stejini, kuweza kushare stage moja na wasanii wakubwa na kuweza kushare experience na mashabiki wao ambao wako Portugal. Regardless hao mashabiki wanatokea up Africa au ni mashabiki ambao wako based Portugal na nchi nyingine ambazo ziko karibu na Portugal. Kwa hiyo ni tamasha ambalo liweza kuwavuta watu wengi na tunategemea litazidi kufungua milango tofauti tofauti. Kwa mwaka jana Harmonize ndiye msanii pekee ambaye alifanikiwa kuiwakilisha 255 Bongo Tanzania katika Afro Nation ambayo alifanyika kule Los Angeles, lakini kwa mwaka huu msanii ambaye ameweza kupata nafasi hiyo ni msanii Diamond Platnumz King COC Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, akipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo aliweza kupatiwa na wazazi. Kwa hiyo unaweza kuona the ambavyo wasanii wanajitoa kwa namna moja ama nyingine kuweza kufanya kazi kwa weledi mkubwa, lakini pia kuhakikisha wanaweza kuwapatia mashabiki zao kile kitu ambacho wana deserve kuweza kukipata. What you got to know, I got no more words to say, but all I can say is thank you for each and everything. If you got a comment, as I told you before, utandropishia comment yako comment section, lakini pia kumbuka kulike, kushare pamoja na kusubscribe kutoka moja kati ya watu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. E bana, nategemea maoni yako yatakuwa ni muhimu sana kwenye comment section, lakini pia kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi na video bado ni mekundu, utabonyeza, kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kama utajiunga na sisi na zile infotainment na taarifa zote kale ambazo na deserve kuzipata hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. By the way, shout out kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya, mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mna show love, lakini wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Bongo Tanzania pia mmekuwa ni wana ambao mna show love, na inatufaa sisi kujifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa una deserve kukipata. Wanetu kutoka 256 Uganda, we get your love, tuna appreciate the ambavyo mnakuwa mna show love, inatufaa sisi tuende kujifeel more energetic the same na kukuletea ule unyama wote ambao umekuwa ukideserve kuweza kupata. Bana, nategemea kuna vitu vingi ambavyo nategemea kuvisikia kutoka kwako na utanidropshia maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, nategemea kuna vitu vingi hapa katikati ambavyo vitazidi kutokea na nitaweza kukusogeza na kila kitu ambavyo nastahili kukipata. Got no more words to say, but I can say thank you for each and everything. Na sign out, boom shakalaka.